Hello.
Hello.
Claire, habari gani?
Nzuri sana.
Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Eh,
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mzee?
niliishi na Silas for one year.
Uh-huh.
Then ikafika point alikuwa ana chat na msichana mwingine Facebook, wana discuss vile huwa wana meet kwa lodging, vitu kama hizo tu. Sasa nikaambia familia yangu, wakaniambia nitoke huko tu tuachane. Hiyo ndio ilikuwa main issue.
Mkaachana.
Tukaachana, nikarudi kwetu, yeye akaendelea kuishi peke yake.
Kwa hivyo familia yako ndiyo ilikuambia uachane na yeye.
Aswa mama yangu aliniambia niachane tu juu sasa kama tunaishi na mtu kwa nyumba alafu bado anaenda nje.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unahisi kwamba muachane ama wewe kuna vile ulikuwa unataka kuendelea kuishi?
Hiyo wakati sasa nilikuwa nimejifungua, sasa ni kama hiyo nini, hiyo process ya kuheal sasa yeye aliona tu acheat juu. Sasa mimi nikaona juu familia yangu already walikuwa washamchukia, sikuwa na haja ya kujiforce na already familia yangu hata kuna walikuwa namuongelesha.
Familia yako tayari ilikuwa imemchukia.
Eh.
Lakini si nafikiri kwamba mapenzi ni ya watu wawili, ni wewe na huyu ndugu yako, huyu nani, huyu mpenzi wako.
Yes, mapenzi ni ya watu wawili juu hata familia yake wanajua bado sahii tunaishi pamoja, lakini sasa nikirudi huko familia yangu wananitextingi vibaya, wananiambia hata nisiwahi waongelesha kama nimeamua kurudi kwa huyo mwanaume, vitu kama hizo tu.
Yaani familia yako ndio sasa wanamchukia hata kuliko vile unamchukia.
Eh,
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje kama tayari ulikuwa umeshaachana na asha move on, ulikuwa unatakaje?
sasa hiyo process ya kuachana sasa, kuna wakati alikuwa ananitext. Sasa hizo text zilikuwa zinanihurt na nibidi namtext vibaya. Sometimes akinipigia namjibu vibaya. Sasa nimeona ni kama alikuwa namkosea sana juu inafika point anasema juu mimi nilitoka kwake ati mimi namtumia watu waende wamtafute wampige, na sasa sijafanya kitu kama hiyo. Sasa kwa nataka tu kumwomba msamaha sababu nimekuwa nikimtextingi vibaya hadi namwambia mtoto si wake na ni wake.
Yaani ulimwambia hata mtoto si wake.
Juu sasa yeye alikuwa ananitext vibaya, alafu tangu mtoto hata azaliwa hajawahi shughulikia mtoto. Mimi nikaona no need ya kufuatana na huyu mwanaume kama nitoka kwake. Mpaka ikafika point nikamwambia hata mtoto si wako.
Sasa vile ulimwambia alireact namna gani?
Aliniambia atakuja kuiba mtoto.
Kwa hivyo yeye naye anaamini mtoto ni wake licha ya wewe kumwambia mtoto si wake.
Eh,
Okay. Na umejaribu kumpigia kumomba msamaha?
Ameniblock kila mahali mpaka Facebook. Sasa hakuna venye nampata.
Sasa mwanadada Claire,
Yes.
huende ikawa wewe unataka tu kuvuruga huyu jamaa ambaye tayari mliachana vizuri, yeye asha move on, unataka kuamsha kidonda tena.
Si kuamsha kidonda. Nataka tu nimwombe msamaha, nasikia tu nimwombe msamaha, nimekuwa nikimtext vibaya. Juu barabara napita nikienda kanisa huwa tunakutana. Sasa tutashirikiana na huwa tunakutana on the way.
Munapatana barabarani, muna mtoto, hamwezi salimiana.
Eh,
Okay, na what's your end game? End game ni nini? End game unataka ili muweze kurudiana ama unataka utoe tu kwa roho yako kwamba ulikuwa umemtusi, unataka kumwomba msamaha na uendelee na maisha yako?
Nataka tu kumwomba msamaha, nimtoe kwa roho yangu sababu nilikuwa nimemtusi, sitaki turudiane.
Hutaki mrudiane. Na pia si ati unataka aanze kusaidia mtoto tena.
Hapana, nilimwambia mtoto nitamshughulikia.
Okay. Haya, kama ni hivyo basi wacha nimpigie ili tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Wacha tumpigie amesema anaitwa nani? Silas, eh? Tumpigie Silas Ma. Kwa hivyo ningependa tumpigie huyu ndugu bwana Silas tusikie anasemaje, ili tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password. Follow.
Sababu lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana.
Thank you.
Amesema lengo lake si eti warudiane ama ashughulikie mtoto, anataka tu kutoa kwa roho yake.
Halo, Bwana Silas.
Hello. Yes.
Habari gani?
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Yes.
na kutoka Radio Jambo. Sijui kama umesikiza Radio Jambo.
Ya, nimesikiza.
Umesikiza. Sasa kuna mwanadada ametutumia SMS hapa.
Ya.
Anasema mlikuwa pamoja na kuna vile mlikosana akakurushia cheche za maneno matusi. Na anasema imekuwa ikimsumbua roho sana. Amesema tumpatie nafasi akuombe msamaha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Claire Awuor. Unamjua?
Namjua.
Na hata anasema mlipata mtoto na yeye.
Sasa sijui juu.
Na
Ya.
Anasema hivyo na anasema kuna wakati mlikuwa mnajibizana mpaka akakwambia ati hata mtoto si wako.
Okay. Imetokea hizo vitu. Pia hata mimi zimekuwa zikinisumbua sumbua sana. So sielewi juu yeye mwenyewe ndo anaelewa hata story na mtoto, basi ilibidi tu ni yeye mwenyewe aelewe sasa.
Okay.
Mimi ilinishinda, ilifika mahali ikanishinda kabisa.
Ilifika mahali hata ukanawa mikono ukasema mwachie mambo yake.
Ilifika mahali ni kama sasa hata ni kama hata nikifuatilia inani affect, so nikasema tu acha niachane naye.
Okay.
Yeah.
Yuko hapa kwa line, yeye mwenyewe ndiye amejileta akasema nisaidie nipatane na huyu jamaa nimuombe msamaha. Yuko hapa kwa line hapa, wacha tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Claire.
Yes.
Ndio huyu Silas, muombe msamaha.
Hello, Silas. Habari ya sai?
Niko poa.
Mimi nimekuja Radio Jambo nikuombe msamaha kwa kuongeleshanga vibaya na kutext vibaya. Just find a place in your heart to forgive me.
Yes.
Imekuwa ikinisumbua sana juu nimekuwa nikitext vibaya. Hivyo tu. Sasa naomba tu msamaha juu nimekutext vibaya.
Okay. Mimi sina shida na wewe by the way. Sina shida kabisa. Sina shida na wewe kabisa kabisa. Venye tu wewe decide. Sina shida. Nilibaki tu nini tu kukubali venye wewe uliamua, lakini sina shida kabisa na sina ugomvi yoyote. Of course mimi naendelea na maisha yangu tu.
Sawa.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo Claire, ni hivyo tu, wewe ulikuwa unataka tu hiyo msamaha tu. Hakuna maneno mengine.
Ilikuwa tu msamaha.
Ulikuwa unataka tu msamaha.
Yeah.
Okay, Bwana Silas umemsamehe?
Yeah, kumsamehe nimemsamehe. Then sasa anaweza niambia tu ukweli sasa juu amepiga Radio Jambo, huyu mtoto ni wa nani?
Thank you. Haya, Claire.
Yes.
Usema ukweli wa mambo, mtoto ni wa nani, ili pia Silas awe na amani rohoni.
Mtoto ni wa Silas, yes, lakini sasa ni ile tu ile ugomvi ilifanya nimwambie mtoto si wake.
Are you sure mtoto ni wake? Unasema tuambie ukweli hapa Radio Jambo.
Very sure mtoto ni wa Silas.
Umemtumia hata picha, yeye mwenyewe ameona mtoto?
Ako nazo.
Ako na picha. Bwana Silas.
Yes.
Kuna vile ulikuwa na doubt mtoto si wako?
Kitu mimi unajua kwa akili yangu najuanga mtoto ni wangu, lakini sasa wewe ukijua mtoto ni wako na mama mwenyewe anakataa kabisa kabisa, mpaka anapea huyo jamaa mwingine anasema mtoto si wake. Hadi nasikia huyu mtoto ako kwa kina huyo jamaa. So unaona inabidi inafika mahali sasa unasema tu basi si wako. Juu nilibaki hivyo kitu.
Ulianza unaanza kujishuku hata wewe mwenyewe.
Yeah, so ilibaki mpaka nikasema tu basi kama si wangu wacha akae si wangu. Lakini mimi mwenyewe kwa akili yangu na kila kitu nilijua ni mtoto ni wangu.
Claire.
Yeah.
Yes.
How would you do that? Ati mpaka unapatia jamaa simu aongee.
Hapana.
Eh?
Sasa ni ile sasa hiyo ugomvi ilifanya. Yeye alisema atakuja kuiba mtoto, ikabidi wamdanganya mtoto hapo kwa kina yule. Lakini mtoto ako nyumbani.
Na sasa hivi vile mmesameana, utaweza kumpatia nafasi kuona mtoto?
Akiitisha aone mtoto ni sawa. Atakuwa anampelekea.
Akitisha aone mtoto unaweza mpelekea. Silas, unaonaje hapo?
Iko sawa kitu.
Iko sawa eh?
Iko sawa kabisa.
Okay, na unajisikia vipi kwamba mwanadada yeye mwenyewe ndiye amejileta kuomba msamaha? Kwa sababu wewe ulikuwa umeshasahau, ushafunika, amua kuendelea na maisha yako.
Nasikia tu vizuri. Ni venye tu nilikuwa bado hata mimi na pia namkumbuka. Lakini sasa ilifika nikashindwa kabisa hata so nikaacha tu, lakini nilikuwa bado namkumbuka.
Bado ulikuwa unampenda.
Yeah, nilikuwa nampenda sana.
Na labda niulize tu, ikiwa kuna nafasi mwanya ya nyinyi wawili kurudiana, Bwana Silas utakubali?
Imagine kitu mimi sina shida.
Hauna shida.
Na hata sijaiamua chochote kile by the way.
Hujaiamua.
Sina shida na sijaiamua chochote kile. Ni venye tu maneno ya watu mingi tu ndio ilifanya. Hata si tu msichana mwenyewe hata alikuwa na shida, lakini tu maneno ya watu, story mingi na kwao kidogo kidogo. Hivyo vitu ndogo ndogo tu hizo ndio zilichangia ndani. Zikamfanya mpaka akamea kichwa, lakini si eti hata alikuwa mtu mbaya.
Kwa sababu yeye ametuambia hivi na lazima nikuambie kwa sababu haya ni mambo ambayo iko wazi na Wakenya wote wamesikia, eh?
Yeah.
Ametuambia shida ilitokea, alipata text messages kwamba mlikuwa mnakutana na wasichana wengine ama msichana mwingine, na akaambia mama yake, mama yake akakasirika na akamshauri pamoja na familia yake kwamba huyo sio mtu wa kuishi na yeye, na ndiyo maana akakwambia kwamba mwanze kutengana na mkaanza kubishana na ikapelekea nyinyi kuseparate pale. Hiyo ni kweli?
Lakini sio ndio kitu kilifanya tukakosana naye.
Ilikuwa ni mambo gani?
Once tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunaishi naye vizuri tu. Once tu venye huyu jamaa mwenye aliingia kwa maisha yetu, kwa life yetu tu, wakati alipata mtoto, wakati kile alipata mtoto, kuna jamaa naye akaanza kuclaim mtoto ni wake. So wakati mimi nilipata vitu, mtu naye anauliza mtoto ni wake, wewe sijui nini, anamtumia mtoto anaendelea aje. So wakati nilipata hizo vitu, hapo tu nyumba yetu iliharibikia. Unaona, wakati sasa mimi nilitaka kujua ni nani, kumbe hapo ndo sasa nilikuwa naharibu kabisa. Tangu hapo nyumba yetu haikuwa na amani. Nikajaribu kurudia mara mbili. So wakati nilijaribu kurudia sasa nao sijui wakakuwa wakaje. So nikajaribu, niling'ang'ana mimi mwenyewe kabisa, hata ukimuuliza niling'ang'ana, nikajaribu mpaka na kanisa. Oh. So nikasema wacha tuikae. Juu niling'ang'ana kwa uwezo wangu tu, nilijaribu kabisa mpaka niliwahi mrudisha mara kadhaa kadhaa. Lakini sasa ilipofika hivyo ikakuwa ni ngumu.
Claire, huyu jamaa mwingine ambaye alikuwa anadai mtoto ni nani tena?
Ex boyfriend, lakini mtoto si wake.
Ex boyfriend. Kwani wakati ulikuwa na huyu bwana Silas bado ulikuwa na huyo ex boyfriend?
Vile tu alikuwa ananitext. Lakini hatukuwa tunapatananga.
Ndio nakuuliza kwa nini?
Lakini jamaa mwenyewe aliniambia hata of course Gidi. Nilijaribu nikapata jamaa mwenyewe, hata kile anamjua. Nilijaribu anajua nilikutana na huyo jamaa mwenyewe. Hata bado saa hizi niko na hizo video venye nilimrekodi pembeni hakujua. Nikarekodi kila kitu venye tuliongea, niko na kila kitu evidence, akaniambia mpaka yeye naye akaniambia mtoto ni wake. So hata yeye naye akaniambia wakati sasa unajua huyo jamaa anaishi karibu kwa kina msichana. Na mimi naishi karibu town huko. So sasa msichana alikuwa akiniambia anaenda nyumbani, kumbe walikuwa wanaenda kukutana na huyo jamaa. Jamaa mwenyewe venye aliniambia. So nikashangaa mpaka sasa hata mama hakuwa anajiuliza juu jamaa ananiambia mpaka hata alikuwa anaenda anachukua msichana wakati mama hako. Wanaenda wanatembea, wanaenda kwa kina jamaa, wanakaa, inafika muda anarudi. So mimi nikashindwa by then, nilishindwa, lakini sasa nije hiyo nilikubali kwanza na nikasamea msichana kabisa. Unaona? Sikuuliza hata mtoto ni wa nani, nikasamea msichana kabisa. Tukaweza kuendelea na maisha, lakini sasa hiyo kitu ikaanza kusumbua kitu. Ikaanza kusumbua maneno mengi, ikaamuka, nikajaribu mpaka wasipote, lakini sasa ikashindikana.
Claire,
No.
unajua nimeanza kukushuku na sijui ni kwa nini nakushuku. Mimi nataka uambie huyu bwana Silas ukweli, isikuwe kwamba umekuwa ukimdanganya ama sasa hivi umeona mambo imebadilika pande hiyo, unataka kumsumbua tena. Huyu mtoto ni wa Silas kweli, Claire?
Yes, mtoto ni wake.
Ama you are not sure, you are confused kama ni wake ama ni wa huyo ex boyfriend wako. Unajua unaweza kuwa na confusion, wewe pia umechanganikiwa.
Niko sure mtoto ni wake, ni ile tu mimi kwa nataka tu kumwomba msamaha. Sijasema shughulikia hata mtoto.
Okay, kuna nafasi kwamba mnaweza fanya hata DNA kuconfirm, kwa sababu hamwezi kuwa na confusion, jamaa mwingine anadai mtoto alafu nikaleta hii shida yote, alafu sasa hivi umerudi kuomba huyu ndugu msamaha. Uko tayari DNA kufanywa, Claire?
Niko tayari. Kama nataka tufanye DNA ni sawa, lakini mimi niko sure mtoto ni wake.
Na wewe ulikuwa unataka tu kuomba msamaha kwa sababu umemtusi na kumrushia cheche za maneno, eh?
Hiyo tu.
Hiyo tu utoe kwa roho yako. Na haya mambo yote ambayo umemfanyia yote unaomba msamaha.
Naomba tumsamehe.
Okay. Kwa hivyo Bwana Silas, ikiwa labda wewe pia bado una doubt, kuna nafasi ya nyinyi wawili kuelewana ili muweze kufanya DNA na hayo mengine muweze kumalizia.
Yes, Kate. Yeah.
Hata kama siku moja mnaweza amua kuingia kwa mahusiano tena, hiyo ni uamuzi ambao mnaweza jifanyia nyinyi wawili, eh?
Okay.
Okay, Claire, maneno ya mwisho ama kuna jambo lingine ambalo jamaa mmoja angependa kuongezea?
Sina jambo lingine.
Haya, Claire, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Silas, mwambie tafadhali.
Silas,
Yes.
asante kwa kunisamehe. Hiyo chuki tulikuwa nataka tu chuki iishe between mimi na wewe.
Okay.
Hivyo tu.
Iko sawa. Iko sawa. Pia mimi sina ubaya na wewe kabisa. Sina ubaya na wewe. Na of course hata ulikuwa unajua, hata nilikuwa napenda mpaka watu wa kwenu. Ingawa basi tuseme sikuwa na kitu ya kuwapea, lakini nilikuwa nawapenda. Na tulikuwa tunakaa vizuri. Hata wewe unajua, tulikuwa tunakaa vizuri na nilikupe by the way, nakuambianga ukweli. Kwa watu wenye niliwahi kuwa nao marafiki, wewe ndio ulikuwa rafiki yangu kabisa. Yaani ulikuwa kama rafiki yangu, hata huko kama yaani ulikuwa rafiki yangu. Lakini so venye zilitokea hizo zote, mimi nakubali. Nakubali kabisa. Wewe fanya maisha yako, wacha mimi nifanye maisha yangu. Kama mtoto ni wangu basi na mimi nitamshughulikia. Unajua sasa sikuwa namshughulikia kwa sababu nilishindwa sasa, nilishindwa ukweli. Huyu ana kilemu huku, huyu ana kilemu huku, so nilishindwa venye naweza fanya. Lakini sasa hizi nitasaidia mtoi, nitasaidia mtoi kabisa. Ukweli tu nitasaidia mtoi. Ukiwa na shida niambie, na uambie mom wasinichukie, tunaweza ongea kama marafiki tu basi. Hivyo tu ndio naweza kuambia.
Sawa.
Amen. Asante sana, asante sana Silas, umeongea vizuri sana na nakuheshimu kwa hiyo. Na pia Claire, ningependa kushukuru sana kwa ujasiri ambao umechukua ili kumwomba Bwana Silas msamaha. Sawa?
Sawa, asante.
Asanteni sana, nawatakia kila laheri na muwe na siku njema.